Hivi tunavyoongea Hamisa yuko Dubai na kuna posti mbalimbali ambazo alikuwa anaziposti kupitia Instagram pamoja na Snapchat zikionyesha yuko Dubai anakula maisha mazuri kabisa, na kuna jambo ambalo lilitushangaza kidogo kwa sababu kipindi ambacho Hamisa anaposti yuko Dubai ndio kipindi hiko hiko ambacho Diamond Platnumz pia alikuwa Dubai. Hivyo wiki moja, ndani ya wiki moja Hamisa pamoja na Diamond Platnumz walikuwa Dubai, na inasemekana kuna klabu ambayo walikuwa wanaenda na wanakutana kwa pamoja vizuri kabisa. Hili jambo lilikuwa linatushangaza sana kwa sababu kama wiki mbili ambazo zimepita hapa kwenye tarehe 1 hivi mwezi wa 6, Hamisa pamoja na Diamond Platnumz pia walihudhuria kwenye event ambayo ilifanyika nyumbani kwa Haji Manara. Hivyo kuna uwalakini hapa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Pengine kuna kitu ambacho kinaendelea ambacho sisi wa Tanzania hatukijui vizuri, lakini kama ni Hamisa pamoja na Diamond Platnumz wamerudiana, basi hili ni jambo la heri sana, ni jambo ambalo kila mmoja alikuwa anatamani. Sasa kupitia Instagram siku ya jana kuna ujumbe ambao Hamisa ametupatia, na ujumbe huu unaashiria kama Hamisa huenda ameachana na yule mwanaume ambaye alikuwa anamfanyia vitu vingi sana, anamnunulia Range Rover na vitu kama hivyo. Huenda Hamisa na huyu mwanaume wameachana, kuzingatia ujumbe huu ambao Hamisa ameweza kuandika. Hamisa amesema yule mtu ambaye alisema tutazaa watoto watatu leo hii ameniblock kabisa kupitia mitandao ya kijamii. Hilo ndio jambo ambalo Hamisa ameweza kuandika kupitia Instagram, na watu wengi wanasema kama Hamisa ameachika na yule mwanaume ambaye alikuwa anamfanyia kila kitu, anamnunulia vya thamani zaidi na vitu kama hivyo, hilo huenda likawa ni jambo jema sana kwa Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi Hamisa pamoja na msanii Diamond Platnumz wanaonekana kuwa karibu zaidi. Kila sehemu ambayo Diamond Platnumz yupo na pembeni pale utaweza kumkuta Hamisa, lakini wenyewe kama wenyewe hawataki kuonesha kama wapo karibu, lakini ukizingatia kwa makini kabisa location mbalimbali ambazo sasa hivi Hamisa atakuwepo na Diamond Platnumz ataweza kuwepo hapo hapo. Kuna video mbalimbali ambazo tumeziona sasa hivi zikimuonesha Diamond Platnumz yupo klabu huko Dubai, lakini pia eneo hilo hilo utamuona Hamisa Mobetto, lakini hawapigi picha kwa pamoja, ila ukizingatia zile location mbalimbali ambazo wanaziposti zinaonesha kwamba wapo sehemu moja. Hilo ni jambo zuri sana na ni jambo ambalo watu wengi walikuwa wanatamani kuliona, na hivyo ukizingatia sasa hivi Hamisa ameachika na yule mwanaume ambaye alifanya naye vitu vingi sana, hilo itakuwa ni jambo zuri na itakuwa ni taarifa njema sana kwa Diamond Platnumz. Lakini tunarudi moja kwa moja nyumbani kwa Diamond Platnumz, ambapo mara nyingi sana ni kama kuna ugomvi kati ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na Hamisa Mobetto. Utahisi familia hii itapokeaje taarifa ya Hamisa pamoja na Diamond Platnumz kuwa pamoja katika mahusiano ya kimapenzi? Kwa sababu kama ambavyo unajua, mama Diamond Platnumz hata siku moja hajawahi kuhalalisha au kufurahia penzi la Hamisa pamoja na Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo tunalijua na ni ugomvi mkubwa sana ambao ulianza kuanzia miaka 2017 pale 18 hadi sasa hivi mama Diamond Platnumz pamoja na Hamisa ni kama bado hawapatani kabisa. Sasa unahisi hili jambo litakuwaje, Hamisa pamoja na Diamond Platnumz kuwa pamoja na Hamisa kutangaza kama kuachana na yule mwanaume ambaye walikaa naye chini na wakapanga mipango mingi sana, ikiwemo mipango ya kuzaa hata watoto zaidi ya watatu? Basi tukutane hapo chini na utaweza kuandika comment yako yoyote kuhusiana na Hamisa. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Baada ya hapo utakuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali.